Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu kwenye chaneli hii ya Dr. Tobias. Nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, nikuombe tu uweze kufanya jambo la ungwana. Unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza kushare, na bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwenye chaneli hii ya Dr. Tobias. Mpenzi mtazamaji wangu unayefuatilia chaneli hii, naamini ya kwamba uko tayari sasa tuweze kuzungumza yale mawili matatu ambayo tumekuandalia. Leo ninayo mengi sana, lakini nitajaribu kuzungumza kwa kifupi, na naamini ya kwamba jambo hili au elimu hii itakufaa kabisa wewe ambaye unaifuatilia chaneli hii. Lakini pia naamini ya kwamba hautajutia kwamba kwa nini umetazama kipindi hiki wala chaneli hii. Karibu tuweze kwenda pamoja. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba leo nimeona kwamba nikuandalie somo. Kumekuwa na tatizo kubwa kwa watu wengi sana. Kuna tatizo kubwa sana ambalo watu wengi wamekuwa wakilifanya kama sehemu ya tabia ya maisha yao. Iwe ni kwa wadogo, iwe ni kwa wakubwa, wamekuwa wakifanya tabia hii, ikiwa ni pamoja na kujisaidia haja ndogo, hasa pale wanapokuwa wameingia bafuni, lakini malengo makubwa au lengo kuu ikiwa ni pamoja na kuoga. Yaani mtu anaingia bafuni kwa ajili ya malengo ya kuoga, lakini hatimaye anajikuta ameachilia haja ndogo wakati anajiandaa kuoga. Nadhani umenielewa kwamba unaingia bafuni ukiwa na malengo ya kuoga, lakini ghafla kabla hujaanza kufanya chochote, basi unajikuta kwanza umekojoa, yani umeachilia haja ndogo, sio kwa bahati mbaya, kwa makusudi kabisa. Sasa yapo madhara mengi ambayo unaweza kuyapata endapo wewe ni mmoja wa tabia hiyo. Madhara yaliyopo ni kwamba jambo la kwanza, zipo sababu nyingi ambazo zinaweza zikamfanya mtu kuwa anaachilia haja ndogo kwa makusudi kabisa, hasa wakati wa kuoga. Ingawa watu ambao tunategemea wanaoachilia haja ndogo bila mpangilio ni watoto wadogo. Sasa leo nataka nikwambie au nikupe magonjwa au madhara ambayo unaweza kuyapata kwa kufanya kitendo hicho, yani kwa kujikojolea wakati unapoanza kuoga. Madhara ya kwanza ni kwamba licha ya bafuni kutoa harufu mbaya au harufu ya mkojo kuenea katika bafu lako, lakini pia kuna madhara mengine ambayo unaweza kuyapata ikiwa ni pamoja na kufanyika kero kwa watu wengine. Kwa kama una tabia hiyo, hiyo tabia haina dawa, isipokuwa tu dawa yake ni kwamba kabla haujaanza kuoga, kabla hujaingia bafuni, ni vizuri ukaingia chooni, sehemu ambayo ni ya haja ndogo na kubwa. Kwa kufanya hivyo utasalimika. Kwa hiyo kiafya ni kwamba haja ndogo inaachiliwa chooni na haja kubwa inaachiliwa chooni, lakini sio bafuni. Unapofanya hivyo, maana yake ni kwamba unaonyesha kwamba akili yako ina tatizo kidogo, ndio maana unajikojolea. Mimi sina mengi zaidi. Tuache kukojoa bafuni, tukojoe chooni. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante sana kwa kunisikiliza.